Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza na kuna maarifa haya anakupa ambayo yatakusaidia kwenye safari yako ya maisha. Na maarifa haya ukiyazingatia 100% utatoa ushuhuda. Na haya maarifa ina maana utajiombea wewe kwa sababu Mungu amekupa neema, au nikikuombea mimi Mungu pia atakupa neema kuliko kawaida. Sasa leo nataka nikufundishe kwamba unapohitaji kuwa Mkristo mwenye nguvu, unapohitaji kuwa mtu mwenye neema kupitiliza, mtu anayeomba dakika hiyo hiyo anajibiwa, ni mambo haya matano uyazingatie. Cha kwanza, tafakari sheria ya Bwana, yani fanya maandalio ya moyo kabla ya kuomba. Nikiwa na maana gani? Ni kipindi ambacho lazima umkaribishe Roho Mtakatifu. Maandiko yanasemaje? Ukisoma Mithali 16:1 anakuambia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa moyo wako unahitaji uandae wewe. Ndio maana ukisoma Mithali 16:9 anakuambia moyo wa mtu hufikiri njia zake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Unapofikiri wewe mwenyewe unaweza uingie motoni ukatumia tu akili yako. Lakini unaporuhusu Mungu aongoze njia zako, ina maana utaona matokeo. Sasa wengi tunaomba bila kuruhusu Mungu aongoze maombi yetu. Kuna utofauti wa kuwa mwombaji na kuna utofauti wa kuwa na imani katika kuomba. Kuna kuomba pasipo na imani ni kuongea. Kuomba kwa imani ni kujibiwa. Kuna wengi sana, baada ya utafiti duniani nimegundua wengi tunaomba lakini ni wachache wanaojibiwa. Ndio maana tumeshafika hatua tukahisi maombi huwa hayajibiwi. Lakini kila ombi la mwanadamu linaweza kujibiwa. Na Mungu unaweza kuongea naye uso kwa uso, mdomo kwa mdomo, sababu ni mtu rafiki kuliko unavyofikiri. Ni mtu mwenye nguvu kuliko unavyofikiri. Roho Mtakatifu ni mtu kama wewe, ana hisia, ana mawazo, ana maneno, anaongea, anatamka, anazungumza. Ni mtu mwenye upendo, anaweza kukupiga busu, anaweza kukukumbatia, anaweza kukuhagi, kukubeba mgongoni na kukuepusha na jambo lolote baya kwenye maisha yako. Sasa system itakayokusaidia, cha kwanza, jua Mungu anataka nini kwenye maisha yako. Yaani sheria ya Kristo aliyoiweka. Sheria ya Kristo zilikuwa ni sheria zipi? Yeye aliweka mbili tu, alibatilisha torati yote. Maana alipogongelewa msalabani akasema imekwisha. Ina maana torati na hukumu na kupigwa mawe vyote viliisha. Kwa tukaja kwenye neema na imani. Sasa kwenye neema na imani tukapata sheria mbili za Yesu. Akasema mpende Mungu wako, mpende Yesu wako kwa moyo, akili, fahamu, nguvu na mawazo yako yote. Lakini cha pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa hizo ni sheria ambazo wengi hatujui, lakini tunapompenda Mungu hatuwezi tukaua. Tunapompenda Mungu hatuwezi tukazini. Tunapompenda Mungu hatuwezi tukafanya chochote. Kwa hiyo Mungu hajakataza yale yote. Ina maana amekuwekea urahisi wa kujua kwamba upendo ukiwa nao kwa Mungu utafuta yote mabaya unayoyawaza. Lakini pia mpende jirani yako kama nafsi yako. Alizungumza hayo, ina maana akiwa anazungumzia juu ya kitu kinachoitwa labda kutamani mali yake, kutamani mke wake, kuzini naye, kufanya vitu kama hivyo. Lakini unapompenda jirani yako, huwezi ukamuibia, huwezi ukatamani mali yake, huwezi ukamharibia mke wake, huwezi ukamuibia mume wake, huwezi. Kwa hiyo hayo yote yanatufundisha ili tuwe na uwanja mpana wa kujaji mambo ya Kristo kwenye maisha yetu. Lakini kitu cha pili, shukrani kwa Bwana Yesu Kristo. Unapomaliza kuandaa moyo wako, mshukuru Bwana Yesu. Shukuru, shukuru, mwambie Yesu asante kwa kuwa siku zote unanisikia na sasa unanisikia. Ninakushukuru kwa sababu leo nimefika hapa, si kwa akili yangu, fahamu yangu, bali ni neema yako. Leo niko mbele yako, ninakushukuru kwa sababu uliwahi kunitendea mengi na siku zote unanitendea mema. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu neema na rehema vyote vinatoka kwako. Kugongelewa kwako msalabani, mimi nimepona, maisha yetu yamepona. Ndugu, hayo yote unapomwambia Mungu anakusaidia. Baada ya hapo, tatu, lazima uombe rehema. Rehema ni nini? Rehema ni kujinyenyekeza. Rehema ni kuomba toba, kukiri makosa, kusamehe waliokosea na wewe kuomba msamaha.
Rehema ni nini? Rehema kubadilisha moyo wako kutoka moyo wenye kiburi na majivuno kuingia kwenye moyo uliopondeka na kuvunjika, kutoka kwenye moyo wa kiburi kuingia kwenye moyo wa unyenyekevu, kutoka kwenye fikra zinazotekwa na mambo yote ya kidunia na fikra zikaanza kutekwa na Kristo mwenyewe, au ni kutoka kutekwa na elimu isiyo ya kimungu na kuanza kutekwa na elimu ya Mungu au elimu ya Kristo kwenye maisha yako. Rehema bila mabadiliko ni takataka. Nataka nikwambie hivyo kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo 2:26, anakuambia imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa. Imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa. Wanadamu wengi duniani tunajikuta tuna imani lakini hatuna matendo. Ndio maana hatupate majibu. Unasema ninamwamini Yesu, lakini matendo yako yanaendana na Yesu. Unamwamini sawa Yesu atakuokoa, lakini unatembea katika misingi ya kuokolewa. Unasema na imani katika kufanikiwa. Je, unatembea katika misingi ya kufanikiwa? Maisha bila matendo ya imani hautoweza kupata chochote. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini imani isipokuwa, unaweza uwe na matarajio. Kuna watu wengi wana matarajio ya kuwa mabilionea, lakini leo hawajawahi kuanzisha biashara. Kuna watu wengi wanatarajia kwamba watakuwa watumishi wakubwa, lakini mpaka leo hata kufanya uinjilisti hawajaanza. Kuna watu walitamania kuja kufika mbali na kuwa wanasiasa wakubwa, lakini hata kugombea serikali ya mtaa hajawahi. Sasa kuna vitu kwenye maisha havitotokea tu kwa kutamani au kwa kuwa na mawazo au kwa kuhitaji tu, vinahitaji uchukue hatua. Daudi aliweza kuingia ikulu na kuja kuwa mfalme. Alipotoka kule akaingia vitani na akaanza kuisaka ikulu, mwisho wa mwisho akaingia ikulu. Kwa hiyo angejifungia huko kwenye kuchunga ng'ombe, haji kuangalia na kupigana na Goliath, ina maana bado angekuja kufa akiwa huko huko. Watu wengi leo wamezikwa na vipawa vyao. Watu wengi leo wamezikwa na mambo yao makubwa, ni kwa sababu waliogopa kujaribu. Kujaribu ni tendo la imani la kutimiza yale ule mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini baada ya hapo, kitu cha nne, lazima utamke. Sasa hapo unaweza kutamka mwenyewe, utamke kwa sekunde hii hii. Kama bahari ya Shamu iligawanyika sekunde hiyo hiyo, kama Paulo na Sila alipoomba gereza likafunguka siku hiyo hiyo, saa hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo. Kama moto ulipoitwa na Elia ukashuka ukateketeza ng'ombe, ukateketeza kila kitu, na manabii wa bahari wakaanguka. Lakini pia kama Naaman tu baada ya kujichovya kwenye maji akapona, na yule kipofu aliyekuwa haoni akanao kwenye birika akatoka hapo hapo anaona. Wewe kwenye maombi yako tamka, itakuwa. Sasa wengi kwa nini hatupati? Ni kwa sababu hatujui kuomba, na tukiomba tunaomba vibaya, tunaomba ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kwa ili maombi yako yajibiwe, unapokuwa unatamka lazima yahusiane na mapenzi ya Mungu. Ndio maana Yesu akasemaje, kama vipi hichi kikombe kiniepuke? Ina maana ile ilikuwa ni ombi lake Yesu, lakini mapenzi yako yatimie. Hebu angalia, ombi lake Yesu lilitimia? Hapana, ila mapenzi ya Baba yalitimia. Alitaka kimwepuke, lakini yeye bado akaomba kwa mapenzi ya Mungu. Kama ni mapenzi yako kiniepuke, kama si mapenzi yako kiniepuke. Kuna sisi tunapoomba tuombe kitu, lakini kama ni mapenzi yako Baba kiwe, kama si mapenzi yako kisiwe. Kwa sababu kama si mapenzi yake kikawa kwako wewe, una hasara kuliko faida. Mfano, umeomba mchumba, nataka mchumba fulani, na ukamuona, mkatongozana, ukampenda. Sasa amekuja kwako, haujamuomba Mungu Baba, kama ni mapenzi ya Mungu au wa kwangu, kama si mapenzi ya Mungu aondoke. Wengi tunapoomba hivyo akaanza kuondoka, tunakuwa na pressure, tunaanza kuwapambania na kuwavuta hivyo hivyo, na matokeo yake tunakuja kuumia. Mungu anapokupa kitu cha mapenzi yake, yeye anakuwa amekuwazia mema, na haangalii hapa hapa, anaangalia future yako, anaangalia mbele yako. Ndo maana ukiangalia pale Samueli anamlilia Sauli, lakini Sauli Mungu akasema na Samueli akamwambiaje? Nyie mnamlilia Sauli kwa sababu mnaangalia mambo ya nje, unaangalia utoro, uhandsome, Lakini mimi naangalia moyo. Moyo wa Sauli huyu ni moyo wa kiburi, moyo usiotii, moyo usio na unyenyekevu. Lakini Daudi ana moyo wa kushuka, kunyenyekea. Kwa hiyo huyu nitafanya naye kazi. Kwa hiyo Mungu ili afanye naye wewe kazi, lazima utengeneze moyo wa kushuka, kunyenyekea, kupondeka, kuvunjika. Kwa hiyo hata maombi yako lazima uombe moyo uliobondeka na kuvunjika. Baada ya kuomba na kutamka chochote unachokihitaji, unataka biashara, kazi, huduma, mafanikio, kustawi, lakini yote mwambie Mungu, naomba mapenzi yako yatimie kwenye maisha yangu. Baada ya hapo, tano, mshukuru Mungu, mshukuru Bwana Yesu. Maisha bila shukurani ni kama kutembea porini hujavaa viatu. Maisha bila kumshukuru Yesu Kristo ni kama kutembea njia panda, umefumba macho, hujui upite njia gani. Maisha bila kumshukuru Yesu ni kama vile umepanda gari linalorudi reverse. Maana bila kushukuru huwezi ukapata. Kushukuru ni tendo la imani la kupokea kabla ya kupokea. Maisha ya wanadamu wengi leo wana maswali bila majibu, ni kwa sababu hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Leo umepata maarifa haya kwa jina la Bwana wa majeshi, yatumie, yatakusaidia na historia ya maisha yako kuanzia sekunde hii imeshabadilika. I love you. Jesus loves you. Our Holy Father loves you. Our beautiful Jesus, Holy Jesus, our Holy, Holy Spirit loves you so much. Thank you for watching.